Ah, no, kuna mshikaji hapa. Ngoja tuzungumze naye kwanza kidogo.
Tuone je, atatukubalia blaza. Samahani, tunakuomba bana. Shikamoo kwanza. Mimi naitwa Scholastica. Ni kinyozi. Nilikuwa naomba nikufanyie usafi, sijui utatukubalia mzee wangu.
Kubali, kubali, labda tatizo.
Sawa, utakunywa bure kabisa, sio na wasiwasi.
Ah, wala na, yani sina hofu na wewe.
Haya, basi sawa, hamna shida basi.
Basi hapo ndo tukakubaliana kunyoa, nikaanza harakati za kumnyoa. Ndo namuandaa hapo kwa ajili ya kunyoa, nikamfunga kitambaa hivyo kama kawaida tunavyofanyaga. Wenzake wakatokea ghafla.
Oya, vipi hapo, mbona hivyo, mbona hatuelewi vipi, mbona nyinyi mna nani eh?
Samahani bro. Mimi naitwa Schola. Kwa nilikuwa nimekuomba unisaidie naye
Kwa hiyo ruksa amekuwa na nani au kunyoa hivi?
Basi hapo tukaanza makubaliano, tukawa tunakubaliana jinsi gani tutafanya, maana watu wote walikuwa wanataka wanyoe hapo, na unavyojua tunatembea na mashine ya kuchaji, so tukawa tunaongea nao, wamekubali, maana walihisi kwamba mwenzao sijui atafanyiwa kitu kibaya sijui nini hivyo. Basi tukakubaliana, tukahama hadi sehemu kutokana na mazingira pale yalikuwa hayafai. Hapo tukakaa sasa, ndo nikaanza kumnyoa kama hivyo unavyoona, naanza kumnyoa brother kama tulivyokuwa tumekubaliana kumnyoa, kumhakikishia anakuwa sawa kabisa na anapendeza vizuri kama unavyoona. Na hapo tupo barabarani kabisa na watu wanapita hapo kama wanavyoonekana. Nilikuwa nimeshajitoa vizuri kwa ajili ya kumsaidia brother apendeze, awe na amani pia. Unajua ukishakuwa msafi kila kitu chako kinakuwa kinaenda sawa. Basi na mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya anatabasamu na kuwa msafi kama watu wengine, japokuwa amenieleza shida zake nyingi sana. So nimezisikiliza mimi kwa uwezo wangu, nijaribu kufanya kitu kama hivyo, nimsafishe, nihakikishe leo anatabasamu. Yeah. Basi tukaendelea kunyoa hapo, watu wanapita njiani, watu angalia, wanafunzi, watu wazima, wengine walikuwa mpaka wanasimama kwa ajili ya kuangalia tu tunavyofanya hapo. Nikawa namuhoji sasa, tunahojiana mambo mawili matatu.
Kupata 2,000 bado. Umeona, ndio niliyopangiwa kwenye nani saini ya siri, ila sisemagi, umeona.
Sasa 1000 unakula chakula gani kwa siku?
1,000. Alafu kwanza unafikiri njaa inaniwahi?
Nikaendelea kumsikiliza pale kama hivyo anavyoongea. Kiukweli nikagundua watu wana matatizo sana na wanahitaji kusaidiwa. Basi nikamnyoa pale, kichwa nikaa kinanishinda kwa sababu alikuwa kuna kidogo uchafu uchafu, nikabidi nimuoshe kama unavyoona hapo. Na mshikaji wangu pembeni nikamwambia nichanganyie black ili tumpate kabisa, tumtengeneze kokoto ili awe vizuri na apendeze zaidi. Kwa kama unavyoona hapo ndo mpaka sasa black nishamaliza.